Ndani na limezungumziwa, halijatokea tu kwamba ni goli imefungwa, lakini nazungumziwa hali ambayo wachezaji walikuwa nayo, timu nzima, mawasiwasi, jinsi ambavyo walipeana moyo na vitu vya namna hiyo. Kwa hivyo kinachopatikana, kwa sababu sisi kama wapenzi wa mpira tunaenda pale tunaangalia tu mpira kijuu juu, lakini hujui huku nyuma ya pazia nini kimetokea mpaka kikaleta matokeo hayo, na ndio hasa ambacho kinavutia kwamba sasa unapewa ile story ya nyuma ya pazia, nini kilikuwa kinatokea na kuhakikisha ushindi unapatikana.
Na pia kwenye makala na kitu gani ambacho ulikuwa unahisi hakitakuwepo?
Wao nishasema hili swala la mwisho kabisa. Yaani
Kitu gani ambacho ulikuwa unahisi hakitakuwepo kwenye hii makala documentary na umekikuta kipo?
Kitu ambacho sikuamini kama kitakuwepo.
Yes, kwenye makala.
Hapana, sikumbuki, siwezi kukumbuka.
Kwenye issue ya Faisal, unahisi umeongelea zaidi.
Ulikuwa unamaanisha issue ya Faisal.
Yes.
Ingekuwa makala isingekuwa imekamilika kama issue ya Faisal isingekuwepo, kwa sababu kama unazungumzia mafanikio, lakini umesema unazungumzia na changamoto ya Faisal, haikuwa changamoto ndogo brother. Yes.
Umefafanua vizuri kwenye documentary.
Nasema ya Faisal haikuwa changamoto ndogo, kwa hivyo Yanga wangefanya makosa kama wasingeiweka kwenye documentary. Kwa hivyo ilikuwa sahihi kuiweka. Yes.
Kuna vitu vilikuwa vinahitaji ujasiri na vyenyewe kuwemo, ikiwemo magoli ya mtani. Hayo unazungumziaje?
Unataka useme goli la Kibu hujaliona? Kwa hiyo ndo una complain hivyo, sio? Haya bwana, asanteni na washukuru jamani. Haya.